Kubwa Fella, mambo vipi brother? Habari za majukumu bwana?
Salama salama.
Ah, bwana ni Radio Fadhila FM sasa hivi unasikika live hapa.
Ndio.
Kubwa zaidi ni kuangalia kwa sababu tumeona kwamba Yamoto Band tayari wameshatoa ngoma yao, tumeuona. Ni moja ya ngoma nzuri tu ambayo inafanya vizuri sana kupitia Radio Fadhila FM. Na wewe sasa hivi madhubuti yako makubwa zaidi tumeona kwamba ni kutaka kuirudisha Yamoto Band tena nyingine mpya. Lakini sauti ambazo wanazitumia hawa wasanii ambao wako nao ni muundo ule ule wa Yamoto Band ya zamani. Kipi labda ambacho umekilenga zaidi kwa Yamoto Band mpya?
Kwamba kwanza nashukuru kwa kunipigia, lakini ninachojua mimi nimetengeneza ladha mpya.
Mm.
Tumeamua kutengeneza Yamoto Band kwa sababu tumeona kama Msondo ni wale wale tangu sisi hatujazaliwa.
Mm. Okay.
Ilikuwa Msondo Ngoma, Msondo Kitakita, sio Msondo nini, maana amekuja Msondo hiyo iko tena hiyo.
Okay.
Lakini wasanii walikuwa wale wale na wengine wakiwa wakifariki wanaendelea kuchukuliwa wengine mpaka leo wengi hata zile nyimbo wanazozimba wengi wamefariki, lakini bendi bado ipo.
Okay.
Kwa hiyo tukaona ni ujinga kutafuta jina lingine wakati jina hili lilifanya vizuri.
Okay.
Kwa hiyo sasa hivi nikaboresha wakawa wasanii watano, wakati mwanzo kuna wasanii wanne.
Okay.
Ila kuna mtu anaitwa Zilinde, yule mtoto anaitwa Zilinde anaimba kama Enoki. Yule alikuwa anampenda sana kama Enoki. Na yule ana staili yake ya kuimba. Lakini kuna siku tulikuwa tunatengeneza, kuna ngoma yao moja itatoka karibuni.
Yes.
Hiyo ndio ilikuwa ya kwanza. Nikamwambia pita kwa sauti pana. Yeye akapita kama Enoki, nikabasi fanya kwa sababu umemuelewa, na vile vile yeye mwenyewe kaiacha staili, anaimba kwa staili nyingine na hii isionekane imepwaya. Hebu imba. Na sisi ile hata ile ya Enoki sisi tulichukua kwa mzee Gurumo wakati ule.
Okay.
Baadaye tukamkopi yule Don Jazzy yule Nigeria.
Okay.
Umeona? Kwa hiyo mziki ndugu yake mziki tu. Kwa hiyo la msingi ndio maana unaona mpaka wamefika hapo, lakini wasanii sasa hivi ni watano.
Okay.
Mwanzo wa Yamoto walikuwa wanne. Sasa hivi ni wasanii watano.
Kubwa Fella, sasa tukiangalia katika swala zima la Yamoto Band, wasanii ambao uko nao ni wapya.
Naam.
Je, labda wasanii Yamoto Band wanatakiwa ni vijana chipukizi tu, labda ukuona sababu ya kuweza kuwarudisha wengine ambao walipita hapo Yamoto Band kama vile Enoki Bella?
Bado mimi niseme kwa sababu kile kituo kilikuwa kina watoto 124.
Okay.
Baada wale Yamoto kuondoka wale, na wengi wakawa kama wamegive up.
Okay.
Wengine wameenda kubaitisha kwa watu wengine. Na ndio naona baki na Young Lunya wale wameenda kufanya sehemu zingine. Yaani wasanii wengi umeona wapo, sio kila getu, sio kila nani, wasanii wengi wengi tu wameenda kutafuta sehemu nyingine na wanaendelea kufanya.
Okay.
Sasa wale unaowaona ndio waliobakia, sio kwamba nimechukua watoto wengine mtaani.
Okay.
Kwenye kituo mpaka sasa hivi wamebaki watoto 62. Kwa hiyo watoto 62 nikawatoa tena watoto watano, inukeni, vaeni jezi tujaribu. Kwa hiyo hapo sasa sisi tunataka support kupitia media, lakini naamini mashairi wanayo, na uzuri sasa hivi limetengenezwa. Mwanzo vyombo wapigaji tulikuwa tunaazima, lakini kuna watoto wengine mle mle nimewashauri, wewe utaweza kupiga solo, wewe utaweza kupiga drum, wewe utaweza kupiga rhythm, wewe unaweza kupiga bass, na wewe mwingine unaweza ukapiga tumba. Kwa hiyo sasa hivi yani Yamoto kuanzia wapigaji mpaka waimbaji. Sio, umeelewa hapo?
Yes, sawa.
Na ndio maana tulisimama sana kutoka 2000 na ngapi ile na 16 mpaka leo 2022 kwa ndo kutoa wanamuziki wapi.
Mm. Yamoto Band mpya sasa hivi tumeona imekuwa ikifanya show zake jijini Dar es Salaam sana.
Naam.
Vipi wigo wa kupanua kwenye mikoa huko? Watu wanatamani kuiona Yamoto Band mpya. Unawaambia vipi wakazi wa kusini bwana?
Mimi naamini kila tunapoitwa tunakwenda. Maana mwezi wa nyuma pale, kama sio mwezi wa pili mwanzoni, tuliitwa, tulipiga Lindi na tukaenda kupiga Mtwara.
Mm. Mm. Mm.
Kwa hiyo mtu watakapo promota wakiwa wana uwezo wanaweza wakawaita na wakaja kufanya. Hii sio bendi ya Dar es Salaam tu.
Okay.
Hii bendi ya Tanzania nzima. Kwa hiyo watu wajipange, wakiona wana nafuu, wewe unaweza ukawa agent huko kama jamani, mimi naweza nikaongea na Mkubwa Fella, watu wakaenda kutoa ladha.
Okay.
Na maana yetu si kutoa ladha, hatuna maana kwamba eti bendi ya sehemu fulani.
Na mheshimiwa, lakini pia niko na swali.
Naam.
Nakumbuka kuna time ulimleta producer Sulesh Kusini kwa ajili ya kuisambaza Mkubwa na Wanawe na kuinua vipaji vingine popote pale Tanzania kwa ajili ya kufanya muziki uweze kufika hatua fulani, lakini tukaona ndoto kama zimesimama. Labda una mipango ipi kwa upande wa Kusini ambako tunaamini vipaji vingi sana vipo huku?
Kwa sasa hivi nitakuwa naongopea enea kusema kwamba nitakuja na producer tuzunguke zunguke, ila mimi naamini nitapoalikwa kuja huko naweza nikafanya nikachukua producer mmoja nikaja naye.
Naam.
Okay, Mkubwa Fella, sisi nikushukuru sana bwana.
Asante sana.
Takie majukumu mema brother.
Okay, nashukuru.